Kulirudia kutokana na mafundisho ya mwanzo mwanzo aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote hapa 2040 labda wachache sana hatutakuwepo. Si a'maru ummati ma baina 60 au maneno yale amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuzidi hapo kama alivyosema mwenyewe waqalilun, ni wachache tu. Kwa hiyo nikisema wachache sikosei. Wanawadiru la hukma alayhi, mambo yanokuja nadira nadira haya hayazingatiwi. Kwa hiyo hiki kinachofanyika huku sasa, nakuja upande wa huku, kitakaa kuruni na kitatengenezwa, kitatengenezwa, kitatengenezwa. Nilichokiona Sheikh Mziwanda, wakubwa zetu, mashehe zetu, waalimu zetu, kuna vitu vingi lakini viwili muhimu. Kwanza ni waombe kuwaambia, najua wana tadharui kubwa, wana khushui, wanaheshimiana, na ndio maana kila anayekuja hapa anakuambia mimi sio mwenyewe. Ile ndivyo walivyolelewa, kwa sababu wanajua kabisa wana haja ya kuongezewa hicho walichokuwa nacho. Hawawezi kusema mimi ndio mwenyewe, mimi ndio shekhe hapa. Hakuna atakayesema hata mmoja katika sura hizi. Hasa hivyo kuwa ni wanachuoni takriban wote ni watu wa kitwarika, hata tokea mtu hata mmoja akajinasibu hayani yake. Umeona ameanza kakangu Sheikh Samir anasema haya isichukuliwe kuwa ni fatwa, lakini nasema waliosemwa na wanachuoni. Haya, mmeelewa nini neno hilo? Ndio fatwa hiyo. Hiyo maana yake sawa sawa na ile wawili wanagombana, mmoja anasema paka kanywa mchuzi, mwingine anasema hapana, mchuzi kanywa paka. Sasa hii sio fatwa, lakini ndiyo maneno yaliyosemwa na wana. Sasa wanachuoni wanasema nini? Si fatwa tu bwana, msiondoke kwamba sio fatwa. Hilo muhimu sana. Niwaombe sasa wanachuoni hawa waliokaa hapa waliokuja kutusaidia najua wanajijua, lakini hii ni fursa. Sikumbuki huko nyuma kwamba wale wanachuoni waliopita waliitwa siku moja na shekhe mmoja mkubwa kama wao au mdogo wao, kikafanyika kitu kama hiki Tanzania hii. Yalikuja kipindi kile cha mijadala ya mwezi Arafa, yalitokea watu wakavutana, yakapotea. Lakini wamekutana wanachuoni leo wanajadili ndoa, leo wanajadili riba kama hivi. Sijui kuna wimbi tunalo huko la watu kusoma kwenye magugo, na wanachuoni hawa hawa tunawasikia wanaambia watu msisome kwenye Google. Unajua kwa nini watu kwenda kwenye Google kule? Hivi vitu havipo, na watu wanayataka haya mambo kutokana na uhaki na ukweli wake, lakini muda hawana. Ndio akimfungua Sheikh Google, akifungua anakuta mle ndani kule. Sasa haya tena twende naye, akitoka pale kajisemea Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole, kuna fatwa na fyatwa. Watu wanaacha fatwa wanakwenda katika kufyatua. Sasa niwaombe kuanzia shekhe wangu Sheikh Mziwanda, mjue kuna watu huko wanasubiri Shinyanga kuna nini kupitia katika hivi vitu. Ukizungumza neno ilhaq, je, katika masala ya riba kuna ilhaq, kisha ukaiacha vile vile ilhaq, ukuitohoa, hukuifasiri, ukuifanyia conjection, wale watu watakwenda kwenye Google. Hivyo ilhaq ndio najua mnaona raha kwa sababu ndio lugha yenu, samaki majini, sharti useme ilhaqi mayuktatu. Hivyo mayuktatu hapa mwingine ukimuuliza mayuktatu ndo nini, hajaipata hivyo, atalala. Sasa ukisema ilhaqi ifasiri, ukisema mayuktatu ifasiri, ili wale tunaowataka huko ambao wanakwenda katika Google, wallahi katika masala yanayosumbua masala ya riba sana, na dunia imegubikwa na hiyo riba. Siogopi kusema nchi zenyewe zote sasa zinaendeshwa na riba. Riba ni sheria, na wanausikilizia Uislamu unasemaje. Kwa hiyo kidogo umirna an nukallima nasa biqadri hadithu nasa bima ya'lamuna.
Hii yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua huko atakuja Sheikh Yusuf Muhammad Kidago ana misamiati na vocabulary zilizosheheni ulama wanachuoni. Kiambia kuna mtu huko ukimtajia huyo Bukhari ajui ndio Jibril huyu au ndio nani. Yupo Magomeni. Sema hii wanagomana wanachuoni, hadithi hii kapokea Bukhari. Sasa Bukhari ndio ile Jibril mdogo au? Kwa hiyo khulasa haya kidogo tuwatizame wale watu. Wa ma alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.